Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Wao wenye miili mikubwa hao wananyanyua nyanyua vyuma, mziki na vyuma wapi na wapi. Shai kumuona mwanamuziki bouncer?
Sasa nani bouncer sasa?
Bouncer si huyo Harmonize.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Hiyo Diamond hakubaliani nalo kwa sababu unaweza ukaja kumharibia.
Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru, yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Harmonize anafanya vitu vilivyokuwa kwenye mstari, na ndio maana Harmonize ukizungumzia kwa sasa hivi uko mtaani, yani kwa mwaka huu kuna ngoma ambazo kafunika mji vibaya mno, na ndio maana hata upande wa pili umepoa, kwa sababu upande wa pili ukiwa unatoa magoma yanasikika huku mtaani, utajua tu kwamba yes, at least kidogo wanajitahidi, lakini Harmonize katetemesha. Wewe Harmonize albamu yake si imefunika? Albamu Harmonize yake imefunika.
Imefunika wapi babu? Imefunika wapi babu?
Imefunika kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa huku mtaani sasa hivi Harmonize albamu yake ndio imeacha upande wa pili wamekaa kimya.
Albamu imebuma kabisa hii.
Haijabuma ile albamu kwa sababu ile albamu ina nyimbo ambazo zilizokuwepo za mchanganyiko, ambao ile albamu ina singeli moja kali sana aliyopiga na ule mkali Sholo Mwamba. Wewe mwenyewe unaijua ile ngoma mle ndani ilivyokuwa kali.
Sasa bwana, tetesi ni kwamba Sholo Mwamba ndio kasababisha kwamba albamu ya Harmonize ibume kwa sababu Harmonize kamweka Sholo Mwamba mle ndani. Unafanyaje albamu alafu unamweka Sholo Mwamba mzee wa singeli?
Anayeongelea kitu kama hicho muulize swali hivi. Singeli zote zilizoimbwa za wasanii wa singeli kabla Harmonize hajaanza kuimba singeli, ziwekwe nyimbo za singeli, alafu Harmonize na iwekwe ile singeli yake aliyoitoa mwenyewe peke yake na hii aliyotoa na Sholo Mwamba. Tuangalie nani ni singeli gani itakayopendwa. Kwa sababu Harmonize akiimba singeli, yani ile akisema tu yo, yani tayari kwanza watu tayari washapia, hata kama asiimbe nyimbo nzima tu aseme yo yo, yani watu kila kitu yani fresh, yani si unajua mzee baba.
Wewe unapokuwa unaangalia ulitegemea kwamba albamu ya Harmonize itabuma?
Harmonize, albamu ya Harmonize haijabuma. Mimi najua kiwasanii kibongo bongo kuna wasanii wakubwa, kuna Marioo, kuna Mondi, kuna Alikiba, kuna Harmonize. Kidogo huko mtaani at least watu ambao wamefunika mji mzima ukapoa ni Harmonize na mwenzake Alikiba. Ndio maana mji umepoa. Lakini ukizungumzia sasa hivi tu uniambie kwamba Mondi uko mtaani kafunika, labda ile ushabiki kwamba mtu anaweza kawa ule ushabiki wa unazi. Kama anaweza kazungumzia, lakini Harmonize mimi naona Harmonize mpaka dakika hii ngoma zake hata asitoe ngoma nyingine mpya. Yaani ngoma zake ziko fresh sana, yani ngoma zake zinatikisa mji mpaka dakika hii.
Jana kaachia ngoma Serious Love.
Hiyo ngoma aliyoiachia jana hata mimi mwenyewe nataka niitafute kutokana tu na uharibifu kidogo uliotokea wa simu yangu kubwa, nataka nikaitengeneze, na ndio maana kuna mambo kidogo yamenipita, na ndio maana nataka niharakishe kuanzia ndani ya siku mbili iwe hewani ili niweze kuyaona mambo vizuri zaidi.
Kwa hiyo shabiki wa Harmonize simu huna smartphone.
Tatizo wajua nini? Unaweza ukawa mshabiki mkubwa wa Harmonize lakini ukakosa simu kutokana na hitilafu ya nani, kwa sababu simu yangu mimi ninayotumia sio simu ya 200,000 wala sio simu ya 300,000. Ile simu kwanza, kutokana na upendo uliokuwepo, mimi nilikuwa na simu ya 800,000 lakini Harmonize alinipa simu ya 1.5 milioni, ndio nilidondosha juzi. Umeelewa? Ile simu kidogo ina gharama yake, ya zile tachi zake zenyewe ni za bei kutokana na zile spare zake nazitafuta. Ndio maana nitafuta irudi kwenye line, siwezi nikaitafuta haraka haraka.
Tumeona mwanamuziki Harmonize amekuwa akiwasikiliza vijana wengi na kuwasaidia mambo mbalimbali ama mahitaji mbalimbali. Inakuwaje hii?
Ile ni kurudisha shukrani kwa mashabiki zake. Wajua ukirudisha shukrani kwa mtoto wa mshabiki wako, ina maana umemsaidia yule mshabiki wako kukuwa na fikira za kukusikiliza wewe vizuri, kwa sababu mshabiki wako yeye anapokuwa mtoto wake anaumwa, alafu yeye atakuwa na mawazo, ataweza kusikiliza nyimbo zako, lakini anapeleka vile vitu vilivyokuwa special kwa mashabiki. Haiwezekani ni mshabiki mkubwa wala mtoto. Yule anajali lika lote.
Sema jamaa punguze ubonge.
Yani ule wajua siku zote nikwambia kitu kimoja.
Mwanamuziki unakuwa kama tembo.
Kitu kimoja. Yaani kujiita tembo ule hajakosea, kwa sababu tembo mkubwa ni tembo na tembo mdogo pia ni tembo, na ndio maana mtoto wa tembo anapozaliwa anakuwa umbo la tembo. Sasa uwezi ukamwambia tu ule mwili upungue, wakati najua tembo anapopungua inamaanisha kwamba kibinadamu wenyewe anasema kakonda. Sasa akipungua yule si anakonda.
Sasa mwanamuziki gani unakuwa kibonge namna ile?
Yaani ule ni mwili. Hata huko nchi za nje kuna wasanii wenye mili kama ile na wanalingia kutokana na ile mili yao. Umeelewa mzee baba? Yule analingia mwili wake. Sasa wewe mzee baba, si unaona mwenyewe umepata picha tayari kwamba Harmonize anapovaa pensi na huyu jamaa pili mimi siachi kumtaja, tunamuita Mondi. Anapovaa pensi unaona azimtoi. Yaani ina maana ubonge unamchora ule mtu mwenyewe. Unamtoa ule mtu mwenyewe.
Unamuona wapi Harmonize mwaka 2022?
Mwaka 2022 Harmonize. Yule jamaa akiahidi kitu mzee baba, huaga akoseagi, kwa sababu mimi namkubali kichizi. Na kama mimi wewe uniamini maneno yangu mimi, wewe subirie tu wewe mwenyewe uone. Katika albamu yake aliyotoa Harmonize, mtu yeyote anichambulie leo hii aniletee mimi na 50,000 aniambie katika ile albamu yake ngoma mbaya ni fulani, ni ngoma fulani.
Una 50,000?
Ipo. Unitajie ngoma fulani ni mbaya. Alafu tuitafutie watu 20. Katika watu 20 hao tutoe watu wale 20, waseme wengine ni mbaya, waseme wengine wazuri, tuangalie wengi ni wapi. Ngoma za Harmonize ni kali vibaya mno mzee baba.
Sema mna vijembe mle ndani.
Hamna kitu kama hicho, kutokana na kwamba sio vijembe. Wajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza ngoma za wanaoimba Bongo Flava zozote tofauti na wanaoimba hip hop. Unaelewa? Ngoma za Bongo Flava zote unaweza ukasema zinaendana endana, lakini sio vijembe. Na ngoma za wanaoimba Bongo Flava wanapeleka message zilizokuwa za halisi. Kwa hiyo Harmonize anaimba message zilizokuwa za halisi.
Sasa kwa hiyo vile vijembe ni uhalisia.
Sio halisia. Ukisikiliza ngoma zote, ukisikiliza ubinadamu, ukilisikiliza Igunga, ukisikiliza Nikishalewa, yani magoma yote yana message zile ambazo unaweza kusema kama zinaendana, lakini kila ngoma ina ujumbe fulani aliyokusudia.
Nimemwona bwana mzungu mpya.
Kama kawaida mzee baba, si unajua sisi mzee baba hatukoseagi, huwaga tukiamua kufanya vitu tunafanya kwetu kama vitu vya kawaida sana yani.
Chombo kipya mjini.
Yeah man, kama kawaida si hatukoseagi. Hatukoseagi, sisi tukifanya vitu vyetu tunafanya vitu vilivyokuwa sahihi kabisa yani.
Sema inasemekana alikuwa mke wa mtu yule, Harmonize kamnyang'anya mtu jamaa huko mbele.
Unajua maneno ya watu usipende kuyasikiliza. Mke wa mtu anapoenda kwa mume wa mtu ina maana hapo kilichobakia kama una begi unatembea tu na maziwa, kwa sababu huwezi ukasema mke wa mtu anatembea na mtu ndani ya miezi mitatu alafu mwenye mke wake anajua mke wangu yuko sehemu fulani pasipo kwenda kumfuata mkewe. Huyo sio mkewe. Alafu kuna vitu vingine wajua naweza kutofautisha mtu mke na hawala. Wajua wewe unapokuwa una hawala mtaani, alafu na mtu akamchukua mtu akaenda kukaa naye kisahihi, wewe huna haki. Mwenye haki ni yule leo anaenda kukaa naye kisahihi. Kwa hiyo Harmonize anakaa na yule mwanamke kisahihi. Kwanza Harmonize ana hela. Wewe huna hela, unakaa na mwanamke mzuri wapi na wapi? Eti. Unatakiwa ukae na mwanamke saizi ya kwako.
Bwana, shukrani sana shabiki wa Ticha Konde.
Ya Ticha Konde kama kawaida, ya mzee wa kama kawaida, yani uko mtaani tunatisha na wale wenzetu wengine upande wa pili wanazidi kugeza, lakini wageze vinavyogezeka. Unaweza ukageza vitu alafu ukabugi, kwa sababu siku zote uwaga uwezi ukaiga kunya mavi ya tembo alafu wakati wewe ni simba, lazima utapasuka tu.
Bwana, shukrani sana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa napiga story kidogo na shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Jamaa akazungumza vitu vingi sana kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize, Tembo Jeshi, Kibonge ya Konde Gang. Je, madini yake ambayo amezungumza hapa na ukweli ndani yake ama jamaa kazingua? Comment yako hapo chini ni muhimu sana, au sio? Lakini pia usahau kusubscribe hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sasa, na usisikilize na umsikilize Konde kwa umakini vitu anavyoimba, usikurupuke, kwa sababu Konde ni msanii wa kimataifa, sio msanii wa kubugibugi. Hao wengine waache waige, sisi tunaendelea kukandamiza magoma huko mtaani anatikisa. Na hao wengine waliozima moto, huo moto usiwake, maana tuna moto wa vifutu na uwasha sasa 2022. Mzee baba Konde Boy ya. Tushamaliza.
Wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Wao wenye miili mikubwa hao wananyanyua nyanyua vyuma, mziki na vyuma wapi na wapi. Shai kumuona mwanamuziki bouncer?
Sasa nani bouncer sasa?
Bouncer si huyo Harmonize.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Hiyo Diamond hakubaliani nalo kwa sababu unaweza ukaja kumharibia.
Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTANZANIA